Kidogo. Mimi nimesoma chuo kikuu kwa hela za mziki. Nimesoma nasoma na usiku naenda nafanya kazi, nalipa ada na naishi vizuri, lakini sio hiyo tu. Watoto wangu wenyewe nimesomesha na bado wanasoma shule nzuri tu. Magari ya njano yale, lakini wanatumia hizo hizo hela za mziki. Na bado nina miradi mingine ambazo tunachukua hela za kwenye mziki tunaweka kwenye hiyo miradi, maisha yanaenda. Kwa hiyo ni wewe tu kuamua kwamba utaufanya mziki katika mazingira gani. Kama utaufanya mziki kwa ajili ya kuwa maarufu na kuwa star, hiyo ni nzuri pia. Lakini kama utaufanya mziki kwa ajili ya kukua na kupata kile unachokitaka, lakini jitahidini sana, just sharpen your skill. Ma DJ wengi ni wavivu, yani ukishaanza kujua kumix, unapandisha fedha, unashusha, unaona umemaliza. Mimi nasema nina miaka zaidi ya 15 nafanya, lakini mpaka leo nafanya mazoezi. Mimi ndani kwangu kuna mashine ambazo nikijisikia muda wote nafanya mazoezi. Kwa sisemi kwamba na wewe unaweza ukawa na mashine, kwa sababu sasa hivi maisha yanabadilika, mashine zinanunuliwa tu. Hata usiposhinda hapa unaweza ukaja kuwa na mashine ukatafuta una hivyo hivyo mdogo mdogo, lakini hata kama kuna rafiki yako ana mashine, jitahidi sana, weka utaratibu wa kufanya mazoezi. Nyie ni kizazi kipya, mnatamani mkue, mnatamani mfike sehemu. Huwezi ukafika sehemu kama ufanye mazoezi.
Okay.
Jitahidini sana.